Wanamwita hasa ya Muhammad adrikni, ya Rasulullah adrikni, na wengine ya Aliyu, ya Aliyu adrikni, na wengine.
وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiwa naye Mufti Dr. Yusuf Al-Qaradawi akitupatia faida kuhusiana na madrasatu siyam, chuo cha ibada ya funga. Jana tulikuwa na suala la kijana mmoja aliyeuliza kwamba yeye kafanyiwa operation. Operation hiyo si mara moja, si mara mbili. Akaambiwa na daktari kwamba wewe funga ni marufuku. Lakini alipojihisi kwamba yeye sasa hivi shaanza kuwa mzima, akajaribu kukhalifu amri ya daktari, akafunga kiasi miaka miwili, akajionea ya kujionea, akalipeleka suala kwa mufti, na tumeona namna gani jana alivyomjibu. Leo insha Allahu taala tutapata suala jingine vile vile, istimalu alhikma, kutumia utoaji wa damu, imma damu hiyo imetolewa kidoleni kwa kuchekiwa malaria, au imetolewa pale pahala inapotolewa hemoglobin kwa ajili ya kuchunguzwa kama inafaa kumsaidia mtu msaada wa damu. Kama kuna mtu anaitwa Mbaruk Khalid Usi anahitajiwa nyumbani na jamaa zake, wapo nje wanamsubiri. Hili ni tangazo limekuja tuku ghafla. Kama mtu anaitwa Mbaruk Khalid Usi anahitajiwa nyumbani na jamaa zake hivi sasa wako nje wanamsubiri. Taib, basi ima damu hii tunaoizungumza hapa sasa imetolewa kwenye mwili na pengine mtu huyo ni mfungaji saumu, labda imetolewa kidoleni kwa kuchekiwa BF, anataka kutazama kama malaria anayo au hana. Pengine Muislamu hapa ima atatia wasiwasi mwenyewe au watu watamwambia wewe ushatoa damu mwilini mwako, basi hunafunga tena wewe. Pengine iko hivyo. Au damu yenyewe ni ile inayochekiwa kwa kutolewa katika sehemu ya mkononi hapa, ima amsaidie mtu msaada wa damu au yeye mwenyewe anachekiwa labda kama kuna virusi vya maradhi mabaya na hivi na hivi.
au popote pale pengine. Na bila shaka hutumika shindano maalum. Shindano hizo huenda baadhi ya wakati ikawa damu yenyewe asharajia ni sehemu ya juu juu tu imetolewa tu kidogo tu, kama kutazama malaria kwenye kidole tu. Walubus, na wakati mwingine mtu anabidi awekewe kitambaa chenye dawa. Wapi? Katika sehemu zake za siri. Mwenyezi Mungu amemfanyia mtihani, amepatwa na ugonjwa katika sehemu za siri, na inabidi daktari amwekee kitambaa, aidha ni gozi au chochote kile, kama ni utambi labda wa kuvuta uchafu, wanahwiha, na mfano wa mambo kama hayo, lisaimi, kwa ajili ya mfungaji. Vipi hukumu yake na funga yake pindipo mtu kafikiwa na mtihani kama huu? Hicho ndio kiini cha maneno. Suala lililopelekwa kwa Daktari Yusuf al-Qaradawi ni kama ifuatavyo: hal tuftiru al-hiqnu, je, humfungulisha mtu jambo la kutolewa damu katika mwili wake? Allati, damu hiyo ambayo fil waridi, inapatikana katika mishipa hasa ya damu, kwenye veins za blood zile, au al-adhl, au katika sehemu ya juu juu tu kwenye viungo vya mwili, kama ile ya kidoleni iko juu juu tu karibu, na kuna nyingine inatoka katika mishipa yenyewe ya damu. Wakadhalika alhiknu, na vile vile kuhusu kutolewa damu asharajia iliyoko juu juu, wastimal almarhamu, na hapa vile vile imehusika kutumia marham. Marham ni dawa za kupakaa pakaa kwenye mwili, wakati mwingine inabidi zipakwe kwenye macho, ointment ile ambayo ni ya utomvu inatiwa jichoni, na wakati mwingine zinakuwa ni drops zenye kumiminwa ndani ya mashikio kutokana na hali alionayo mgonjwa. Na wakati mwingine anaambiwa nyanyua uso juu, drops zende ndani ya pua, kupitia puani amiminiwe mbili tatu. Ndio matibabu yenyewe, lazima afanywe hivyo. Au lubus, au hichi kitambaa chenye dawa ambacho hichi fi fathati sharji, kinawekwa katika mlango wa sehemu ya siri. Aidha sehemu hiyo itakuwa ni katika sehemu ya mbele akiwa ni mwanamme au mwanamke, au sehemu ya nyuma akiwa mwanamme au mwanamke. Liajli albawasir, kwa mfano kwa ajili ya ugonjwa wa bawasiri. Bawasiri ni moja katika gonjwa baya sana. Hakuna ugonjwa mzuri, lakini yale maradhi huzidiana kwa daraja, mengine hatari yake inakuwa kubwa zaidi. Bawasiri ni mtu kutoka damu katika sehemu ya nyuma, anafikia kiwango mpaka kukaa kitako hawezi tena, mwili wake unapungua kila siku kila siku mpaka anabaki kama si binadamu. Basi ikiwa ni kwa ajili hiyo au ghairiha, au kuwekewa kitambaa hicho ambacho kina dawa kwa ajili ya ugonjwa mwingine wowote ule, hata kama ni majipu yametokezea katika sehemu hizo. Sual limetupwa mbele ya mufti, yuko mbele yetu, ingawa si kwa sura, lakini kimaandishi, na maandishi yameandikwa kwenye kitabu. Si watu wengi wanaweza kufaidika nayo maandishi.
Lakini alhamdulillah, kwa kuwa tunaweza kudodosa dodosa moja mbili tatu, basi kilichoandikwa mtu mmoja amechungulia, amekiona, anawapatia faida Waislamu wenziwe kwa kinywa. Jawabu amejibu mtu mkubwa sana, ni mufti aliyebobea, aliyetegemewa, na kwa bahati nzuri yu hai mpaka sasa hivi. Wale waliobahatika kuwa na satellite nyumbani, dishi hizi au zile ndogo Arab sets, wanabahatika mara nyingi kumuona Yusuf al-Qaradawi akijibu masuala kwenye television. Ni mmoja katika mwenye falsafa nzuri sana ya kujibia masuala. Jawabu anasema la yajhalu, kwa hakika hapana kujingikiwa, hakuna ujinga, hakuna jambo lisojulikana. La yajhalu ahadun, hajingikiwi yoyote yule, maana asiyam albasiti, na ile maana ya neno funga kwa maana yake nyepesi, lugha nyepesi tu. Kila Muislamu anajua nini maana ya siyam kwa lugha nyepesi. Wa huwa mtoto wa chuoni pia mdogo, miaka 12 au chini ya hapo, ukimuuliza nini maana ya siyam, kwa kuwa kasomeshwa, atakujibu haraka sana, akwambie siyam al-imtinau, ni kujizuilia, anil akli, kutokana na kula, washurbi, na kutokana na kunywa. Hii ndiyo maana ya siyam. Zaidi ya hapo, wa mubashara an-nisa, na kuvaana na wanawake, iwe ni kitendo chenyewe hasa cha ndoa au kwa namna ya kukurubia kutenda tendo la ndoa, kwa maana ya mkumbatio na kubusu na kadhalika na kadhalika. Siyam ina maana ya kujizuilia na haya mambo: kula, kunywa, kuvaana na wanawake. Wahiya umurun, na haya ni mambo ambayo nassa alaiha alquranu, imeyataja waziwazi Qurani tukufu kuwa ni mambo ambayo mfungaji atakiwa ajizuilie nayo. Kujizuilia kwenyewe tokea inaingia alfajiri sadiq, fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad. Hii ni utando wa anga jeupe kutokana na jeusi la giza lile la usiku totoro. Ikiingia alfajiri sadiq, adhana ya mara ya pili ile alfajiri ndiyo alfajiri sadiq, pale inakuwa alkhaytu alabyadu, na khayt alaswad ni kule nyuma unakotoka mpaka adhana ya mwanzo ilipoadhiniwa. Alkhayt alaswad ni utando wa uzi mweusi. Kuanzia pale anatakiwa mtu ajizuile na mambo haya mpaka kuzama kwa jua, japokuwa ni halali mambo yenyewe, lakini katika miiko ya ibada ya funga anatakiwa ajizuilie mtu. Qur'ani imetaja waziwazi mambo hayo. Wala yajhalu ahadun. Anaendelea Dr. Yusuf al-Qaradawi kujibu swala hili kwa kusema, na wala hajingikiwi mtu yoyote. Kadhalika vile vile maana hadhihi al-umur, na maana ya mambo haya almamnua, ambayo yamezuiliwa. Hakuna Muislamu ambayo anajingikiwa nayo hajafahamu nini maana ya kula, na ni vigumu kutokezea Muislamu ambaye mwenye akili timamu hana ugonjwa wa akili akawa hajafahamu bado nini maana ya kunywa. Jamani, mimi nifahamisheni kunywa huku kulikozuiliwa, kunywa gani huku? Faqad kana, kwa hakika ilikuwa, yafahamuha, wanafahamu maana ya kula na kunywa, hata wale ambao budatul arabi, wajinga katika mabedui, Tokea hapo bedui ni mjinga, halafu mjinga katika ubedui. Mwenyezi Mungu anasema kuhusu mabedui kwa tamko la al-a'rabu na sio arabiyun. Iko tofauti baina aarabu na arabi. Arabi ni yule mtu ambaye ana kabila la Kiarabu, na hata Qur'ani imekuja bilisanin arabiyin mubin, kwa lugha ya Kiarabu iliyokuwa inabainisha waziwazi fasaha ya maneno yake. Arabiyun ni Mwarabu, lakini al-Arabu ni bedui ambaye anaishi majangwani. Anaweza akawa ni bedui ya Kiarabu, anaweza akawa ni bedui katika Red Indian, anaweza akawa ni bedui katika Masai, anaweza akawa ni bedui katika Mswahili yoyote mwingine, na anaweza akawa ni bedui katika Mwingereza, anaweza akawa bedui wa Kimarekani. Bedui ni bedui. Aghlabu watu hawa wanakuwa hawana ustaarabu, hawaishi na mchanganyiko wa watu ndani ya miji, wanakuwa peke yao majangwani, wao na ufugaji na ufugaji na wao. Ujinga umewaelekea zaidi kuliko elimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani, al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzala Allahu ala rasulihi. Kwenye sura At-Tauba, al-a'rabu, mabedui wa kabila lolote lile, ashaddu kufran wa nifaqan, wanakuwa na ukafiri shadidi zaidi na unafiki mkubwa zaidi. Wa ajdaru, na imeelekea zaidi wao mabedui, alla ya'lamu hududa ma anzala Allahu ala rasulihi, kwamba wasitambue mipaka ya sheria aliyoteremsha Mwenyezi Mungu juu ya mtume wake. Kwa nini? Kwa sababu anaishi majangwani, anaweka hema lake pale, ndani ya hema akishikwa na haja ndogo atafanya haja ndogo ndani ya hema lake lile lile, na hapo anapofanya haja ndogo yuko mkewe hapo anamuona, na kuna binti yake mwanamwali anamuona vile vile, na kuna mwanawe kiume bale nzima anamshuhudia baba yake anafanya haja ndogo ndani ya hema lao. Hii ndiyo tabia ya kibedui. Bedui mmoja kaja katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, Masjid Nabawi, msikiti ambao mtu akipata bahati ya kufika pale akaswali swala moja tu, basi inakuwa ni bora kuliko swala 1000 katika misikiti mingine duniani, ukitoa Baitul Maqdis na ukitoa Masjidil Haram. Misikiti mingine yote duniani ni mara 1000. Na iko kauli ya Mtume isemayo kwamba atakayepata vipindi 40 ndani ya msikiti wangu huu wa Madina, katika vipindi 40 hivyo mutawaliyatin, hakukosa takbira hata siku moja ya kuhirimia imam ya mwanzo ile, ikifungwa sala Allahu Akbar, yuko pale yeye na yeye Allahu Akbar. Vikitimia vipindi 40, anasema haramun ala jasadihi annar, ni haramu kwenye mwili wake kuguswa na moto. Mimi Muhammad nachukua dhamana. Na unafiki na ukafiri unakuwa uko mbali sana na yeye. Haambiwi kuwa hatofanya makosa, hapana, lakini ukafiri uko mbali na yeye na unafiki. Makosa yeye kama binadamu amezamishwa na Mtume, kullu ibn adama khata'un. Basi tukirejea kwa tabia ya kibedui, kaja bedui katika msikiti wa Mtume ulio bora kama hivyo, na wakati ule msikiti haukutandikwa mazulia wala mkeka wala chochote kile, ni mchanga mtupu. Hawakuwa na nafasi Waislamu wakati ule ya kufanya decoration katika nyumba hata za ibada. Ilikuwa ni wakati mgumu, jihadi ndo kipaumbele siku zote, na ilmu inayoshuka ya Qur'ani ilikuwa ndo haja kubwa ya wao. Kwa hivyo ule msikiti ulikuwa ni kiasi cha kuzuia jua na mvua basi, wakisujudu juu ya mchanga, na wakati mwingine mchanga una mawe yanaumiza kwenye kipaji cha uso, wakistahimili hivyo hivyo. Kaja bedui mmoja siku moja, yeye Muislamu, kasikia kuna dini, kapenda imani, kakubali.
Kajikalia kitako katika kona mojawapo katika kona za msikiti wa Mtume, kasikiliza dini pale inazungumzwa, haja imemshika ndogo maskini, kwa tabia ya kibedui na ile sura ya msikiti ambayo ikijionyesha mchanga tupu chini. Alikunja nkunja shuka zake bedui, akamwaga haja yake ndogo ndani ya msikiti. Ndo bedui alivyo huyo, mambo yake yanakuwa kijingajinga. Kabila lolote la kibedui, hata kama ni Marekani, Mwingereza, Mfaransa, yoyote yule, mambo yake ni ya kijinga jinga tu, hana ilmu. Amekuwa shadidi kwenye ukafiri na unafiki. Ndo unaona watu wanaoishi mashamba wanakuwa wao vile vile wanaweza kuitwa mabedui vile vile, hawachanganyiki kwenye miji wakaingiana na watu wakasikiliza ilmu za dini nasemaje, wao na pori na pori na wao na wanyama na wanyama na wao. Kwa hivyo akishikwa na haja ya matumizi, bedui anaweza akafanya ghushi sana, kwa sababu hana ilmu yote, hana imani na hana takwa. Anaweza akaenda kamuuzia mtu pakacha za makaa, juu akaweka mtando wa makaa makubwa makubwa mazuri mazuri, lakini hatimaye kuna majani matupu chini na chenga ndogo ndogo chini. Mambo hayo hayafanyi Muislamu mwenye elimu yake, anafanya bedui. Bedui anaweza akachukua chakula katika matunda, haja yake ya matumizi imemshika, akaona ngoja nitawapelekea mjini. Watu mjini rahisi kuwala bwana, mjini bwana, mji ndo mji bwana, chochote ukikipeleka wewe utakumba noti tu bwana. Hana fikra kwamba Mwenyezi Mungu anaghadhibika kwa viumbe wake kuuziwa kitu akadanganywa. Hataki Mwenyezi Mungu kuuziwa katika matunda aliyoumba yeye mwenyewe, mabichi mabichi, machanga machanga, hataki. Mtume Mwenyezi Mungu amesema tunda lisiuzwe wala lisiliwe hata yabdua salahiyatuha, mpaka idhihiri kufaa kwake. Alipoulizwa kufaa kwake ni vipi, alisema mpaka idhihiri manjano yake tunda au wekundu wake. Kuna baadhi ya matunda kufaa kwake, kupea kwake ni kupiga manjano, na mengine kupea kwake ni kupiga wekundu, na mengine kupea kwake ni kuanza kutoka harufu ya tunda lile. Bedui hajali mambo hayo, anachimba shimo bedui, anafukia, anapiga moto barabara. Ukiiona ndizi mbivu wewe au pukusa au nyingine itakuvutia uone, hii futari rasmi. Ala, sivyo ilivyo bwana. Kumbe dubasha gumu gumu lisilolika, bedui kalitia moto, hakujali anakwenda kumuuzia mwenzake Muislamu, kalitia moto haliliki baya. Hata kama utamwekea paka naye vile vile kionja na kwenda zake. Hakadha. Sasa tunarejea hapa kwenye jawabu ya Daktari Yusuf Qaradawi, anasema kuhusu bedui na ibada ya saum, neno saum na mambo yote ambayo yamezuiliwa kwa mfungaji. Anasema faqad kana yafahamuha, walikuwa wakifahamu mambo hayo yaliyozuiliwa kwa mfungaji, budatul a'rabi, hata wale wajinga wa kibedui wakifahamu. Tokea hapo bedui, alafu mjinga kibedui. Fi ahadi nubuwa, katika zama za Mtume Muhammad yuhai, wakifahamu kwamba maana ya saumu ni kujizuilia kula na kunywa, na ilikuwa tafsiri ya kula hataki nyingine, anajua nini maana ya kula na kunywa, anajua maana yake nini. Na katika mambo yaliyozuiliwa kufunga, basi anayajua nini maana ya kuzuiliwa matamanio ya mtu ikadha kadha, anajua ya bedui. Walam yahtaju, na wala hawakuhitajia fi fahmi maana al-akli, katika kufahamu maana ya kula, au shurbi, au kufahamu maana ya kunywa, hawakuwa wakihitaji ila hududin, kwenye mipaka ya kisheria, huku kula huku mpaka wake ni kupi, kula iwe ni namna gani, hawakuwa wakitaka hivyo. Wa taarifatin, hawakuwa wakihitajia taarifa mbalimbali mantikia za kimatamshi au za kilogic kuhusu kula na kunywa, wakifahamu hivyo hivyo tu basi, hata mbidui. Wala yajhalu ahadun, Anaendelea kusema Dr. Yusuf al-Qaradawi kwamba vile vile hajingikiwi yoyote yule, kadhalika vile vile alhikmata alula lisiyam, na ile hikma ya mwanzo ya ibada ya funga, hakuna mtu anayojingikiwa na hikma hiyo. Hata mtoto mdogo wa chuoni anaijua hikma ya funga ile ya mwanzo. Nyingine za falsafa hizo za kiroho mbali, ile hikma ya mwanzo inajulikana. Kwa nini watu wakaambiwa wajizuilie kula na kunywa na matamanio? Wanajua watu wote hikma yake. Wahia, hikma hiyo si nyingine isipokuwa idharu al-ubudiyya, ni kudhihirisha matendo ya ibada, kwani funga ni moja katika nguzo tano za Uislamu. Kwa hivyo wazi wazi hujulikana kwamba ni kudhihirisha matendo ya ibada. Kwa nani? Lillahi ta'ala, yanatendwa kwa ajili ya radhi ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Bitarki shahawati, kwa kuacha matamanio aljasadi, ya kiwiliwili. Talaban, anawacha mtu matamanio ya kiwiliwili, kula, kunywa, kutamani maingiliano ya mwanamke na mwanamme, matamanio yote ya kiwiliwili anayawacha kwa kutafuta limardhatihi subhanahu wa ta'ala, radhi zake Mwenyezi Mungu mtukufu, kama qala, kama alivyosema yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu fil hadithi al-Qudusi al-Jalil, katika maneno matakatifu makubwa mno. Mwenyezi Mungu anasema kullu amali ibni adama lahu, kila tendo la mwanadamu ni lake mwenyewe, swala, hija, zaka, hivi na hivi, lake mwenyewe. Illa saumu, isipokuwa ibada ya funga, fa innahu li, hii ikitendwa ni yangu mimi funga hii, funga special yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiyo mlipaji wa hiyo funga. Kwa nini? Ehe, kwa sababu mfungaji yadau, anawacha taamahu, chakula chake, wa sharabahu, na kinywaji chake, wa shahwatahu, na matamanio yake, min ajli, si kwa mwingine ila kwa ajili yangu mimi. Hadithi kudusi imekuja na maneno ya waziwazi kuhusu mambo ya funga. Hikma yake ya mwanzo al-ubudiyya, idhar al-ubudiyya, kudhihirisha matendo ya ibada. Hii ni hikma ambayo kila Muislamu anaijua. Sasa anasema wa idha tabayyana, pindi kama inabainika, dhalika, mambo hayo, raaina, sisi tumeona kwa mujibu wa ilmu yetu, tumeona kutokana na suala lililoulizwa, kutoa damu mwilini, kuwekewa mtu kitambaa cha dawa katika sehemu yake ya siri, nyuma au mbele, wakati mwingine kutiwa matone ndani ya mashikio, ndani ya pua, na matone yale tabaan yakiwa yametiwa puani hudondokea kwenye koo, unahisi hayo yamepenya, na mambo kama hayo. Anasema sasa Kardhawi, ikiwa imebainika vizuri ndani ya masikio ya watu na maneno hayo yamekwenda kutua ndani ya nyoyo, tulioyazungumza kuhusu habari ya funga na kwamba haijingikiwi na Muislamu yoyote, hasa katika ile hikima yake ya mwanzo. Raaina, sisi tumeona, anna taata alhikna, ya kwamba kutoa damu bianwaiha, kwa zile namna zake zilivyo, na iwe ya kidoleni kwa ajili ya kutizama homa ya malaria, au ya mkononi kwa ajili ya kutizamwa damu yake ni gurupu gani yeye, au kuchunguzwa maradhi mbalimbali, au vile vile ana kiwango gani kwamba anaweza kumsaidia mtu au yeye mwenyewe atakasaidiwe. Damu inabidi itolewe mwilini, itizamwe, huyu aliokuja hapa kumsaidia mtu msaada damu, yeye anaweza kumsaidia, kiwango anacho, anaweza kuvuka 80 huyu.
Akiwa chini ya hapo, kwa hakika milango ya 60 50, yeye mwenyewe hapo hapo ende akapige mbiu ya mgambo, jamani nyie, mimi taabani nilikuwa sijijui kama taabani, na nyinyi mnaniona mimi mtwana mmoja mzima miraba minne, nimekwenda juu, nimenenepa, kumbe sina kitu maskini. Basi damu ile hutolewa mwilini ikatazamwa. Wastimalu almarahim, na kutumia mambo ya malham ya kupakapaka mwilini, wakati mwingine yapakwa shikioni, ndani ya pua na hivi na hivi. Wanahwiha, na mfano wa mambo hayo, mimma dhakarahu sail, katika yale aliyoyataja mwenye kuuliza suala hili. Anasema Dr. Yusuf Qaradawi, mambo hayo laisa aklan, siyo kula chakula abadan, wala shurban, wala haiambiwi ni kinywaji mtu kanywa, kwani kunywa kunajulikana na kula kunajulikana waziwazi. Kuwekewa mtu matone katika mashikio, hata kama yatakwenda kwenye koo, haambiwi kwamba kanywa maji, wala kupitia kwenye pua haambiwi kwamba kanywa, na wala damu iliyomtoka katika mwili wake haambiwi kwamba vile vile imetumika njia ya malaji hapo kwa kinywani. Laisa aklan wala shurban fi lughatin, si katika lugha ya Kiarabu, wala urfin, wala si katika utambuzi inavyoeleweka na ilivyozoeleka na Waislamu wote. Tena anasema wala tunafi qasda shari'i, na wala mambo hayo akifanyiwa mtu hayakanushi kusudio la sheria. Mina siyami, kuwemo yeye ndani ya ibada ya funga, kufanya mambo yale hayakanushi funga yake abadan. Anaweza mtu akatoa damu ili kumsaidia mwenzake na bado akabaki katika saumu, isipokuwa daktari akimpima tena mara ya pili na akamwambia kwamba sasa hivi itabidi upate wewe kikombe cha kofi nzito sasa hivi, au hali yako tunaiogopea kwamba hufiki nyumbani utaanguka. Baada ya kutoa painti mbili kumsaidia mtu, bila shaka amekuwa amereduce damu yake kiwango kikubwa, na pale akaonekana kwamba anayumba yumba. Je, mbona hivyo? Ah, naona kizunguzungu. Kaa kitako bwana, subiri kidogo. Na kwa hali ulionayo sasa hivi huwezi kwenda nyumbani, na sasa hivi inabidi tukupige kombe moja zuri sana la kofi nzito, urejeshe chochote katika mwili wake. Ama hapo sasa funga itakuwa kweli haifai kwake. Lakini katoa kipainti kimoja tu, na alikuwa yeye kwa hakika mashallah, Mwenyezi Mungu amemruzuku, ana over 100 asilimia kaivuka, yuko kwenye 100 na ikimsumbua damu yeye mwenyewe kule kutolewa sasa ni alfa, ndio afueni yake, ndio afadhali yake, atapata sasa kuishi vizuri. Kuna baadhi ya watu mishipa yao kwa hakika ya damu haitaki kula kitu gani wala kitu gani, automatically yeye chochote anachokila yeye kwake yeye anapata damu nyingi sana, hata kama dagala tonge kwa tonge kwake litamtia damu sana. Tungule tu mbichi hizi kama tabwagia moja mbili tatu lao masalale, vitu vinamiminika kwa wingi. Basi tahamaki, unamwona kijitu chembamba kimekonda kifefe du, kumbe ana damu nyingi bila kiasi. Basi katoa painti moja pale kumsaidia mtu, kaonekana kwamba yuko mzima kabisa jadidi, na kabakisha 90 nzima pale anayo, anakwenda zake Bukhari, hajulikani kabisa kama katoa damu. Yule saumu yake anaweza kuendelea nayo kabisa kabisa, mfungaji haambiwi kwamba katoa kitu na hivi na hivi. Fahiya lidhalika, basi mambo hayo kwa ajili hiyo, anasema Dr. Yusuf al-Qaradawi, la tuftiru, hayamfungulishi mwenye kufunga hata kijeraha kilichopo katika sehemu ya siri, Pengine hapo alipo ni mtu mzima na hakufanyiwa jando, hakufanyiwa tohara mpaka mtu mzima. Labda alikuwa si Muislamu katika dini nyingine, sasa kasilimu ghafla, watu wakamwambia ni sunna, kuna sunna ya kimaumbile, si lazim kabisa, lakini kulifanya jambo hilo ni kufuata sunna al-anbiyai, mwenendo wa mitume, na una faida zake. Kuna usafi wa kiwiliwili, likiondoka lile funiko liliyoko kwa mwanamume katika sehemu ya siri kabla ya kutahiriwa, likiondosha funiko lile ni usafi. Funiko lile hufuga maradhi. Kila anapokwenda haja ndogo mwanamume, basi drop moja moja za choo kidogo huwa kinakuja kina store, kinalimbikana kwenye dubasha lile alqulfa, na kwenye mrundiko ule mara anaweza kupata maradhi, watu wakahangaika, hawajui hasa nini kimemsibu, kumbe ni uchafu unaorundikana pale. Sikwambii tena aje akutane kwenye matendo ya kiwiliwili sasa na mwanamke ambaye ni mchafu wa mambo, aje akutane naye, basi moja kwa moja gozi lile alilonalo, na kama hakuchukua uangalifu wa kujisugua upesi upesi, analimbika mara moja ugonjwa mbaya sana. Haya magonjwa haya kuambukiza haya ya zinaa haya mara nyingi yamesababishwa na watu ambao hawakufanyiwa sunna ya kimaumbile kwa upande wa wanaume, lakini kwa upande wa wanaume, lakini kwa wanawake hakuna sunna hiyo. Ni maonevu tu, wanaonewa tu, ni dhulma tu, na ni ujinga uliopita mpaka tu. Kufanyiwa tohara wanawake si kitu ambacho Kiislamu kinakubalika, hakuna. Lakini kwa wanaume ni sunnatul anbiyai, si kitu cha lazima kwamba mtu ataingia dhambini, labda sala zake hazikubaliwi kama hakufanyiwa tohara. La, ndani ya kitabu cha Fiqh Sunna Said Sabiq ameandika ya kwamba Nabii Allah Ibrahim amepewa amri na Mola wake katika umri wa miaka 70 kwamba sasa mzee, ondosha dude hilo. Hivyo niliondoshe namna gani? Liondoshe, tumia chombo chako chochote kile cha ala unachokitumia kukatia katia katia na hivi na hivi, ondosha dude. Hii ni sunna ya anbiyai. Inasemekana kwamba amefanya hivyo miaka 70, nani miaka 70. Kwa hivyo huenda akawa mtu mzima hapo alipo kasilimu sasa hivi anaondosha uchafu ule, ngozi ile kwa ajili ya kufanya tohara, yani kutahiriwa. Pengine watu watapambana nao biduni ilmi, niwaambie do, wewe ushafanywa tohara hiyo, sasa hivi pana kilemba hapo kichwani hapo, hufai kufunga we wiki nzima mpaka upone hapo. Kwa hakika haikuhusu kabisa na mambo ya kula na kunywa na kijaraha kile cha kwenye sehemu ya siri, abadan. Na hata kama itakuwa jeraha hilo liko upande wa nyuma katika ugonjwa tuliotaja basiri na mengineo, haikuhusika kabisa kijeraha kile na habari ya saumu, isipokuwa mwanamke yeye anapotokwa na damu ile ya kimaumbile ijulikanayo rasmi kwa jina maalum alhaidh, damu ya hedhi. Qur'ani imekuja na maneno rasmi ndani yake jambo hilo. Wayasalunaka anil mahidhi, na wanakuuliza kuhusu siku za hedhi Muhammadi. Je, itakuwaje? Sehemu gani watakuwa nayo wao wanaume kwa wanawake na hivi na hivi, waendelee hivyo hivyo tu kuchanganyika nao wake zao kwa matendo ya ndoa na hivi na hivi? Wanataka kujua. Qul, waambie, huwa adha, huo ni uchafu. Fa'tazilu nisaa fil mahidhi, jitengeni na wanawake katika tendo la ndoa katika siku za hedhi. Tena wala takarabuhunna, msiwakurubie kwenye kufanya ama mambo mengine, romance activities, kwa hakika hakukatazwa mtu, ila asikurubie kwenye pahala pale kupagusa kwa tendo la ndoa, hata yatuhurna, mpaka watahirike. Fa idha tataharna, na watakapotahirika wanawake, faatuhunna, waendeeni kimatamanio, min haithu, katika ile sehemu, amarakumullahu, aliyokuamrisheni Mwenyezi Mungu muwaende, na ina natija sehemu ile mtapata watoto.
Inna Allaha yuhibbu tawabina, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutubia, wa yuhibbu almutatahhirina, na anawapenda wenye kujitahirisha na kila ubaya, kila uchafu. Yule mwanamke kwa hakika isije ikatumika kiasi ya akili, mbona mwanamke amezuiliwa ibada ya funga na ibada ya swala na hata kutufu al-Kaaba wakati anatokwa na damu katika sehemu yake ya siri? Ile damu nyingine kabisa kabisa haiwezi kuwekewa kiasi na damu nyingine yoyote itakayomtoka mtu katika sehemu yake ya siri. Mwanamume hakuhusika kama atatoka kichocho sehemu yake ya siri, ana ugonjwa wa kichocho, anatoka damu mbele, gonjwa lile halikuhusika na ibada ya saumu. Na hata kama kutakuwa na shindano maalum za penicillin kutiwa mtu katika sehemu yake ya siri ya mbele mwanamume ili kutibiwa gonjwa lile, haikuhusu chochote kumfungulisha mfungaji, si katika habari ya kula wala kunywa. Basi mambo hayo anasema la tuftiru, hayafunguzi mfungaji, wala maudhi'in, wala hapo hapahesabiwi kuwa ni pahala pa eneo litashdid, la kuweka kutilia mkazo, fi amrin, katika jambo mojawapo ambalo lam yaj'alillahu, hakujaalia kabisa kabisa Mwenyezi Mungu, fihi, katika jambo hilo, min harajin, uzito wowote ule. Hakatika ibada ya funga hakuna uzito kama huo kabisa kabisa, kwamba mtu akipata kijeraha sehemu ya siri, katoa damu kumsaidia mtu, sijui kama katiwa matone kwenye mashikio, hakujaalia Mwenyezi Mungu kuna uzito kwamba mtu hawezi kufunga tena. Katahiriwa mtu kwa muda wote ule kwa kijeraha kile atatahiriwa, hakuweka Mwenyezi Mungu kwamba itakuwa kuna uzito maalum wa funga, hakuweka. Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fi ayati siyamu, ndani aya ya funga ile ile tunarejea kila mara, ni hoja kubwa aya hiyo. Yuridu Allahu bikumul yusra, anakutakieni Mwenyezi Mungu wepesi wa mambo, wala yuridu bikumul usra, na wala hataki kwenu nyinyi uzito wa mambo. Hichi kitu Muislamu kitie akilini kila mara, hapana kujikalifisha jambo lolote lile, pana kujiwekea uzito, hautakiwi uzito. Wepesi ndo kimbilia kwenye wepesi, kimbilia kwenye wepesi. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kenda kumkagua kijana mmoja anaumwa taabani, yuko kwenye sakaratul maut. Alipofika ndani akamwambia, hii wewe unaumwa. Subhanallah. Yani kamtafuta kwa macho kitandani pale, hapana mtu hujo kitanda, kumbe kwa mtu pale yupo. Kanyonywa binadamu na maradhi, basi mpaka mwili wake hauonekani, utasema mtoto mchanga yumo ndani ya siku 40. Hapana mtu kabisa kitandani. Ukitokezea anauliza Bwana Mtume, kwani mgonjwa yuko wapi? Anaambia ndo huyo hapo, sema naye tu wewe. Ala, hivyo pana mtu hapa? Subhanallah, wewe unaumwa. Akamtolea salamu Bwana Mtume ile mgonjwa, akisha akamuuliza swala moja, alimwambia ala tad'u Allah, kijana, mbona umekaa kimya wewe? Nafasi kama hii tena ya kukata roho mtu anatakiwa ulimi wake uwe hausiti kumtaja Mungu. Kama umenyang'anywa kila kitu kwenye mwili, sasa hunacho, mguu huna, mkono huna, umebakishiwa akili na ulimi wako, vitumie vitu hivi mpaka kwenye sekunde ya mwisho. Unayo nafasi ya kutia faida katika daftari lako la thawabu. Tumia ulimi wako. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahi alazim, astaghfirullah. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahi alazim, astaghfirullah. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata. Tumia ulimi wako sasa na fanya adiya, omba sana, rabbi ighfir li dhunubi kullahu, Allahumma ighfir li dhanbi kullahu dikkahu wa jullahu wa awwalahu wa akhirahu wa sirrahu wa alaniyatahu. Mwambie Mwenyezi Mungu sasa, ya Rabbi, nisamehe dhambi zangu zote, kubwa zake na ndogo zake, zilizokuwa zimefanywa kwa dhahiri na za siri, na za mwanzo na za mwisho.
Sasa umefika wakati wewe umekaa kimya hapo, ala tad'u Allah, humwombe Mwenyezi Mungu kijana wewe? Qala, yule kijana akajibu, aduuhu, ya Rasulullah, namuomba bwana we, unisikii tu mie, hiyo sauti yangu inatoka mie hapa sasa hivi, namuomba Mungu unisikii tu. Mtume kamuuliza, fabima taduuhu, hebu niambie kwa maneno gani unamuomba Mwenyezi Mungu? Nataka kujua dua yako, naomba katika wakati kama huo unaomba nini wewe? Akamwambia, naam ya Rasulullah, namwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi in kunta muadhibi fil akhirah, ikiwa mimi nina madhambi kwamba wewe Mwenyezi Mungu utaniadhibu akhira, siponi siponi, lazima uniadhibu. Nakuomba Mola wangu, faajil li aluqubata fi dunya, nifanyie haraka kunitia adabu yangu hapa duniani, nipige kabisa mchapo utakao kule, nikapate radhi yako Mwenyezi Mungu salama usalimini. Kama kuna sehemu imebakia, nipige kabisa hapa adabu yangu hapa hapa, siwezi kuchukua mimi akhira, kule kuna umilele. Mtume alimwambiaje kijana? Kwa nadharia inavyoonekana ya waziwazi, kila mmoja hapa atashangilia, kijana madhubuti. Hivi ndivyo inavyoonekana waziwazi, kijana madhubuti kaona adhabu ya akhira haiwezi, kaona apewe akirudia sasa hivi. Lakini Mtume yuko against, yuko kinyume na hivyo. Kamwambia, innaka lan tastatia dhalika, kijana huwezi, hutoweza kufanya hivyo, hutoweza kustahamili wewe, wala hujui Mwenyezi Mungu atapokupa mtihani wa kukutia hiyo adabu hapa duniani, hujui kama utabeba au utashindwa hapo hapo. Kama atakujia Ibilisi akwambie, je, unaona, unaona ndo Mungu wako lomwamini huyo anapokufanya, nimekwambia zamani mie, si dini hiyo wewe, muti yahudian au nasranian, wewe kufa ukiwa Myahudi bwana, kufa ukiwa Mnasara bwana, kufa ukiwa Mmajusi, huko si kwa hala huko wewe unakokwenda. Kwa mtihani utakaopewa wakati huo, akitokezea Ibilisi pale, utamwambia sadakta, umesema kweli, na kuanzia sasa hivi natoka mimi nahama katika dini hii, nipeleke utakako Ibilisi. Huwezi kusema dua kama hiyo, usiseme namna kama hiyo. Mtume anamkataza. Ala da'auta Allaha qailan, kwa nini humuombe Mwenyezi Mungu ukasema kitu ambacho Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe amekufundisha na Qur'ani? Sema hivi, Rabbana atina fid dunya hasana, e Mola wetu tupe sisi katika dunia hii mazuri, wa fil akhirati hasana, na katika akhira ukatupe mazuri, wa qina adhaban nar, na utukinge na adhabu ya moto. Wewe omba dua kama hii, usiseme nitese kabisa duniani, huwezi kuchukua, huwezi kuchukua mateso ya Mwenyezi Mungu, usimpime Mwenyezi Mungu kama hivyo. Hapa ni pahala pamoja Mtume Mwenyezi Mungu amekataa uzito, na pahala pengine wakati Nabii Yusuf yuko gerezani. Kule gerezani alipokuwa Nabii Yusuf yuko, huku nje mijini, bwana mkubwa katika mji wa Misri akaota usingizini ndoto ambayo ilimshtua sana, akataka apate tawili ya ndoto ile. Na alipowakusanya waaguzi wa ndoto wote katika nchi nzima, walishindwa kuagua ndoto ile, na walisema hii ndoto kama hii si lolote si chochote isipokuwa kama itakavyokuwa adghathu ahlamin, ni mparaganyiko wa mambo tu ya ahlam, yani njozi, mtu asijui itatokea mwanzo wala mwisho, ajishtukia tu ghafla tu, hawezi kuisimulia kama ataamka. Kama atakuwa anakumbuka, anakumbuka jisu lililomzama tumboni, labda kabwa jisu, au kama atakumbuka ni zile resi aliyokwenda nyingi sana kumkimbia simba aliyeingia mtaani, akaingia mpaka ndani mwao, mpaka jikoni, yeye kenda mbio kiasi ambacho kaanguka baadaye na simba kwa chini ya miguu. Akazindukana ghafla baadaye akaona, nilikuwa naona kama ninauliwa, kumbe uongo, kumbe ninaota. Anashukuru. Halafu alipolala tena, mara anaona kakabaswa na mtu asomjua sura yake, kumbe kashiba sana maskini. Na baada ya kushiba sana kalala chali chali. Inakuja wanamwambia kwamba hizi ni azghathu ahlamin wama nahnu bitawili alahlami bialimin, na sisi ndoto kama hizi za tawili za ahlami hatujui.
Hapo ndo akakumbuka mtu mmoja katika wale waliokuwa nao gerezani, Nabii Yusuf akamwambia, yuko kijana hodari sana kuagua mambo haya, yuko jela, sisi tuliota namna kadhaa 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 kadhaa, akatufasiria, na hivi leo mimi nimerejea tena kazini kwangu kukamua pombe kwa ajili ya bwana wangu, na nilikuwa jela na mwenzangu kaambiwa ya kwamba wewe hayo ndo mauti yako, hayo utanyongwa wewe. Kitu alichokiona usingizini, Nabii Yusuf kaambiwa utanyongwa, na ikawa kweli kanyongwa. Akapeleka ujumbe bwana mkubwa kwa Nabii Yusuf. Kufika Nabii Yusuf, badili ya kutaka pale sasa iwe tena wepesi wepesi wa kutoka gerezani, hatimaye alisema kwamba mimi kwa hakika sitoki humu. Aliagua ndoto na baadaye akaambiwa kanchukulieni Yusuf. Baada ya kuagua ikatokea right vile vile ilivyo. Akapelekewa ujumbe kutoka juu, sasa anatakiwa akakae chini ya bwana mkubwa. Ituni bihi astakhlisu li nafsi, nileteeni Yusuf nimchague kwa upande wa nafsi yangu, awe katika mshauri wangu, mshauri wa mfalme, mustashar almalik, mshauri wa mfalme akawe. Nabii Yusuf kupelekea ujumbe ule akaambia, la, jambo la kwanza muulizeni bwana mkubwa, kwa nini mimi nikaingia jela? Nataka kwanza kosa langu lijulikane kwanza. Halafu takeni kujua habari ma balu niswati allati qatta'na aydiyahunna, sitoki mimi jela mpaka ulizeni kwanza habari ya wanawake waliojikata mikono yao. Wamejikata kwa nini? Na mengi yamesema, mimi nikaonekana kwamba nina hatia nikatiwa huku. Nabii Muhammad anasema wallahi, ningekuwa mimi ni Yusuf ningetoka haraka jela kwanza, halafu ndo nikataka masala mengine. Sasa mchezo na jela. Nabii Muhammad anasema nisingekaa korokoroni mimi. Anasema Mungu amrehemu Yusuf huyu, ujasiri gani huu wa kiutume alikuwa nao huyu, hii anastahimili kama hivi. Anasema la, mimi kwa hakika hapo ndo hii hizo resi ningezitoka hapo mimi nisingetaka hata kwenda reception pale kuulizia habari ya magwanda yangu, ukanda wangu, viatu vyangu, saa yangu, na kama kuna pesa niliserenda siku ya kuingia jela ndani pale, ningewaachilia wao, mimi ningetoka mbio kwa watu wangu nakimbilia. Nabii Muhammad anataka wepesi kama Mola wake anavyotaka wepesi kwetu sisi. Yuridu Allahu bikumul yusra, anataka Mwenyezi Mungu kwenu wepesi, wala yuridu bikumul yusra, wala hataki kwenu nyinyi uzito. Kule kamwambia kijana, omba dua hii, usiombe dua ya kuteswa na Mwenyezi Mungu duniani. Hata huwezi kuchukua mateso ya Mwenyezi Mungu wewe. Ya nini kujikalifishia kama hivyo? Dua gani naomba hii wewe? Omba dua nyepesi, usijiapize. Hapana kujiapiza mwenyewe kwa mwenyewe, huwezi kuchukua maneno ya kishetani hayo, mtu kusema bora ningelikufilia mbali mimi, bora Mwenyezi Mungu angeniondoa duniani mimi, basi bora angenipofua macho mimi. Hapana, huwezi kuchukua. Ukipofuliwa macho utakuwa kafiri wewe, huwezi kustahimili hiyo neema ya macho. Sasa hivi huijui kwa kuwa unayo. Hapo utapokosa moja tu katika hayo, ndipo utapojua do, kumbe macho kitu kikubwa. Sasa hivi huwezi kujua vidole vyako hivi vyote vitano kwamba ndio vyenye thamani kubwa ya utendaji wako kazi, lakini utajua thamani yake kimoja tu kikipata athari, na ikawa sasa huwezi kukoga mwili mzima ila ukogee mkono mmoja. Mkono ni kijeraha ndo akumiminia maji, na huu mzima ndo ujisugulie, na hukuzoea mkono wa kulia kujisugulia, basi unajionea mambo kinyume nyume. Na kidole hicho kwa mfano kiumie kushoto, na mkono wa kushoto ndo unaostanjia wewe, na umeambiwa kikigusa maji hapo mjomba itakuwa hatari kubwa. Maji kisiguse, tahadhari sana. Hapo ndipo utapojua kwamba kumbe vidole vyangu kwa hakika ni neema kubwa. Leo nimefahamu leo. Qala Ibn Hazm, mufti wetu anasema, mimi sisemi peke yangu, na quote na maneno ya mwenzangu mwanachuoni Ibn Hazm katika masuala haya. Amesema Ibn Hazmi, la yanqudu saumu, haitengui ibada ya funga, hikna, kutolewa damu mtu katika mwili wake, wala suutun. Suutun anaifasiri bimaana nushukun. Nushukun ni katika mambo ya kutumika pua, labda snuff ile ya dawa ile kanusa kwa kamasi alizonazo, Anasema Ibn Hazm haitengui kama mwenyewe Muislamu ataona haipendezi, nitakaa kitako nistahimili mpaka jioni, hiari yake. Haambiwi kwamba kala kwa ubaridi ule wa Vicks aliyoupata pale, wala kama kanywa, wala matone ambayo daktari kamwambia inua kichwa upesi upesi, uko katika hali mbaya sana sasa hivi, matone anampelekea kwenye pua na bila shaka yatapenya mpaka kwenye koo. Haambiwi kwamba kala kitu, yale si maji, hapati faida yoyote, matone yale hayamsaidii chochote katika saumu yake kupunguza kitu, bali hata hayo maji kabisa kabisa ya kutawadhia, atawadha udhu, yametokezea accidentally kwenda mafunda, funda zima limekwenda gujwa kakilimeza. Asibabaike mfungaji, funga yake sahihi, aendelee tu. Fa innama at'amahu Allah wa saqahu, hukumu yake inakuwa Mwenyezi Mungu amemnywesha mwenyewe kwa mapenzi yake na kumlisha yeye kama kasahau. Kapenda Mwenyezi Mungu mfungaji wake amnyweshe kitu kwa njia ya kumsahaulisha. Kapenda Mwenyezi Mungu. Unasahau baadhi ya wakati bwana, unakwenda mpaka kwenye friji lako linakuvutia, maji yanang'ara, unamimina kwenye gilasi, bado haikuja fikra kabisa, mpaka unapiga unapiga, atokea mtu anakwambia eha, vipi, kwani imetokea leo? Kwa nini nimefanya nini? Tunaona kunywa maji na mwezi wa Ramadhani. Unakuja kutanabahi baada maji yashakwenda. Saumu ingali sahihi bado, seuze matone ambayo ni ya dawa. Hayo maji uliokunywa saumu sahihi, seuze matone ya dawa yametiwa, funga yako iko pale pale bado, huko sikula wala sikunywa huko bado kabisa. Anasema Ibn Hazmi huyo, wala madhmadhatun, wala haitengui funga kusukutua nako vile vile, kusukutua ambako dakhalat alhalqa, hapana, merukiza kidogo, wala tuftiru, wala haifungulishi fi udhunin, ikitiwa matone kwenye shikio vile vile. Wasije watu wakatishana katika mambo ya saumu, wakaweka sheria kwa vinywa vyao wenyewe tu. Wewe unachokoa shikio, umejitia pamba shikio na hivi na hivi, saumu batili, tundu hizo, tundu manake zote ziko wazi, kikiingia kitu. Hapana, si katika mafunzo ya Nabii Muhammad hayo, wala kwenye Qur'ani al-Karim, wala kupitia matone shikioni hakufungulishi mfungaji, wala taktiru, wala matone, na sio tuftiru, wala taktirun, wala matone fi udhuni, katika mashikio, au fi ihlilin, au katika ihlil. Ihlil ni mishipa katika sehemu za siri, mishipa ya mkojo. Unatiwa kitu ndani ya mshipa wa mkojo kutibiwa maradhi ulionayo, aidha ni gonoria au kichocho au chochote kingine kile. Siku za nyuma kulikuwa hakuna utaalamu wa tablets hizi capsule antibiotic, kulikuwa hakuna mambo hayo. Ilikuwa tetracycline haijavumbuliwa. Ilikuwa lazima mwiba uende ndani katika kiungo chake mwanamme, huko ndo daktari ana press vitu anamwaga ndani kule, na matibabu hayo atayafanya kwa ayamu ya siku. Shindano inamuuma ajabu mtu, na kama atakuwa ni mfungaji, saumu yake sahihi pale, haikuhusu kitu ambayo funga ile hiyo huitwa hilil. Au fi anfin, au kutiwa matone kwenye pua, wala istinshaqi, wala kupandisha maji puani hakumfungulishi mtu, hata kama baadhi ya matone yamepenya yamekwenda kwenye koo. Wa in balagha alhalqa, hata kama matone yale yamefika mpaka kwenye koo. Wala madmadhatun, wala kusukutua hakutengui baada ya funga, kusukutua ambako dakhalat alhalqa, kumefika mpaka kwenye koo, min ghairi taamudin, bila ya kukusudia. Ingawa hadithi ya Mtume imemwambia mfungaji kama atakuwa kafunga basi asifikishe mbali katika kupandisha maji puani akitawadha. Ama kama atakuwa hana saum basi baligh fil istinshaqi, fikisha mbali maji yako katika kupandisha maji puani, inua kichwa hasa fanya mpaka huko iende maji. Illa an takuna saiman, isipokuwa kama utakuwa mfungaji basi.
Lakini baadhi ya wakati hata huyo mfungaji kafanya kazi za mavumbi katika saruji, kashughulika na upakuaji wa saruji, vumbi limemsakama mpaka kwenye koo limefanya gamba, vumbi limeingia kwenye pua mpaka imekuwa sasa anapumua kwa tabu kubwa. Inabidi kutoka kutawadha pale ajisaidie kwa maji, apeleke mpaka mbali, ayatoe saruji, vumbi litoke. Ikitokezea bahati mbaya maji yamepenya yamekwenda, haambiwi saumu yake batil, hayuko kwenye makusudio yale, isipokuwa kama atakuwa ni mjanja kapata fursa, ngoja nikatawadhe, ngoja nikatoe saruji, ngoja nikafanya hivi kule. Kwa mfano, kwa ndo anapata kidogo relief, anafanya maksudi kuyatia ndani pale. Masala mengine tunazungumza min ghairi taamudin, bila kukusudia. Wala kahlun, wala funga haitenguki kwa mambo ya ointments, ya vitu vya utomvu, vya dawa zitiwazo kwenye macho au wanja. Kuna baadhi ya wanja ni dawa kubwa sana ya macho, unaondosha tongo tongo, takataka katika siku za maradhi ya macho, kama siku za joto zile. Kwa hakika vitu kama hivyo havitengui kabisa baada ya saumu. Wa in balagha ila alhalqi, hata kama dawa hiyo itafikilia mpaka kwenye koo. Naharan au lailan, na iwe mchana wa Ramadhani au usiku wake vile vile. Biakakir, na ikiwa dawa hizo zimekuwa ni kwa namna ya drugs, yani vitu vyenye kulewesha vimepenya kwenye pua, labda kanusa kidogo hivi taabani kishalewa, na iwe kwenye mashikio kanusa taabani kishalewa. Hata kama ni vitu vya kulewesha, basi bado saumu itabaki pale pale, pengine kazuiliwa kwa muda saa moja tu pale,